Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uchaguzi wa urais wa Kenya wabatilishwa baada ya majaji kukuta una dosari. Hisia zimekuwa tofauti nchini humo.
Wangefutilia uchaguzi wote na wasahau, turudie uchaguzi kutoka MCA mpaka president.
Tulikuwa na furaha, na hiyo furaha inamaanisha ya kwamba tumepata haki katika mahakama yetu.
Leo tutazungumza naye Zuhra Yunus kutupa safari yake katika Dira TV.
Na katika michezo leo, mechi tano barani Afrika za kufuzu kwa kombe la dunia. Tayari wengine wameshatoana kijasho huko Ghana, wakishindwa kutumia fursa ya uwanja wa nyumbani na kubanwa na Kongo 1-1. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Tunaanza na uamuzi wa kihistoria nchini Kenya ambapo mahakama ya juu kabisa imebatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi uliopita na kuamuru urejewe upya katika muda wa siku 60 zijazo. Uamuzi huu haujawahi kutokea katika historia ya bara la Afrika. Majaji wanne kati ya sita waliamua kuwa uchaguzi huo sio halali na tume ya uchaguzi wa Kenya haukuratibu upigaji kura kulingana na katiba. Muungano mkuu wa upinzani unaoongozwa na mwanasiasa mkongwe Raila Odinga ulisema kuwa mfumo wa kielektroniki uliotumika wakati wa kupiga kura ulifeli. Ansoi anatueleza zaidi.
Sherehe mahakamani. Mwanasiasa Raila Odinga sasa amepata fursa nyingine ya kuwania urais. Uamuzi wa dakika ya mwisho wa kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta umezaa matunda.
The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null and void.
Uchaguzi wa urais haukufanyika kulingana na katiba na sheria za uchaguzi. Matokeo yake hivyo basi sio halali.
Uamuzi wa kushangaza na usiokuwa wa kawaida. Nje ya mahakama, wafuasi wa upinzani walijawa na furaha isiyo na kifani. Sasa ni mwanzo mpya kwa wagombeaji wa kiti cha urais.
As much as I disagree with it, I respect it.
Kama ninavyopinga uamuzi huu, ninauheshimu, lakini sikubaliani nao.
Because as I have said, millions of Kenyans queued.
Mamilioni ya Wakenya walijitokeza kupiga kura na watu sita wameamua kubadilisha matarajio ya Wakenya.
Majaji hata hivyo hawakupata dosari yoyote kwa upande wa Rais Uhuru Kenyatta. Majaji hawakuzingatia tu kilichofanyika siku ya uchaguzi hadi kutangazwa kwa matokeo, bali pia waliangalia matayarisho pamoja na kampeni. Kwa hivyo, uamuzi huu ni muhimu sana kwa kuwa umeinua hadhi ya chaguzi na bila shaka utanukuliwa kote duniani. Mahakama imeiamuru tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi mpya. Hata hivyo, upinzani umesema hauna imani na wafanyikazi wa tume hiyo.
They have committed criminal acts.
Wamefanya matendo ya uhalifu, wanapaswa wafungwe jela.
Most of them actually belong to jail.
Na kwa hivyo tutaomba maafisa wa tume ya uchaguzi waliohusika wafunguliwe mashtaka.
And therefore we are going to ask for prosecution of all the Electoral Commission officers.
Katiba inatenga siku 60 za kufanya maandalizi na uchaguzi mpya. Lakini kwa sasa wafuasi wa upinzani kote nchini wanaendelea kusherehekea ushindi wao walioupata mahakamani. Ansoi, BBC, Nairobi.
Naam, raia mbalimbali pia wametoa maoni yao kuhusu uamuzi huu wa mahakama hasa maeneo ya Kisumu na Gatundu nchini Kenya.
Kama ni mimi Chief Justice, basi ningetupilia mbali uchaguzi zote, kwa sababu hata hii tunaenda fresh, only fresh presidential election inaonyeshana pia kwamba huku chini kuna wengine basi MCA, MP, governor, senators ambao hawakupata kihalali.
Waheshimiwa wote wale walichaguliwa wangali wako kwa Jubilee, na vile anataka labda aseme IEBC si mzuri, aude IEBC mwingine, haiwezekani kule kwa mbunge, haiwezekani kamwe, manake wana Jubilee ndio wengi kushinda wananasa.
Maamuzi ya Mahakama Kuu siku ya leo Ni maamuzi ya kihistoria, ni ile maamuzi wale wataalamu wamesoma sheria, ni ile maneno watakuwa ikisemekana Afrika nzima, si Kenya peke yake.
Naomba Mungu venye Maraga amefanya ile kitu inaweza saidia. Amesaidia Kenya, hakunisaidia, hakusaidia mtu mwingine, hakusaidia tribe yoyote kulingana na situation ilikuwa kwa Kenya hapa.
Tulikuwa na furaha, na hiyo furaha inamaanisha ya kwamba tumepata haki katika mahakama yetu ya Kenya, na Mungu abariki mtu anaitwa Maraga.
Tuwe na tume nyingine hata kama ni ya muda, lakini serikali na vyombo vya sheria vya Kenya vitusaidie kupata tume ya muda ya kuweza kusimamia uchaguzi ambao unakuja, ili uwe uchaguzi huru na wa haki.
Ni raia mbalimbali hao wa nchini Kenya. Na kuchambua zaidi uamuzi huu wa kihistoria, tunaungana na Kibe Mungai ambaye ni wakili wa masuala ya katiba akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Kibe. Tukianza kwa kifupi, ni hoja gani zilizowasilishwa na NASA kiasi kwamba ikaishinikiza mahakama kubatilisha kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kama mshindi wa uchaguzi wa Agosti 8?
Hoja za NASA za kupinga uchaguzi walisema ya kwamba ingawa kulifanyika uchaguzi ambayo inaaminika ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupata kura nyingi zaidi, uchaguzi huo haukufanywa kwa njia ambayo inalingana na katiba ya Kenya, sheria za uchaguzi, kwa sababu kulingana na hao, jinsi ambavyo matokeo hayo yalivyoweza kutangazwa ilionyesha ya kwamba kulikuwa na dosari kati ya yale ambayo walisema ilikuwa ni haki ambayo ilitangazwa na ya kwamba kulikuwa na kompyuta, ile transmission system iliweza kuingiliwa katika njia fulani ambayo waliweza kusema kotini ili iweze kumpa ushindi Rais Uhuru Kenyatta. Na inakaa ya kwamba na pia kulikuwa na dosari kwenye zile form ambazo ziliitwa form 34A na form 34B. Na kulingana na uamuzi huu, Mahakama Kuu ya inayoitwa Supreme Court hapa Kenya iliweza kukubaliana na wananasa.
Kibe, tumewasikia NASA wakisema wanaitaka tume ya uchaguzi kufunguliwa mashtaka na hawana imani na tume hiyo kusimamia uchaguzi. Wengine hata wamependekeza Umoja wa Mataifa. Unadhani itakuwa na athari gani ikizingatiwa katiba imetoa muda wa kati ya siku 60 tu?
Hadi sasa hivi hatujaweza kuona ya kwamba Mahakama Kuu ilisema uamuzi unaosema kama kuna mtu ambayo amesema huyu aliweza kupatikana na mashtaka inayolingana na uchaguzi. Na pili, kwa sababu tuna siku 60 peke yake na katiba ya Kenya inasema ni tume hii ambayo inaweza kusimamia huu uchaguzi, haiwezekani kwa Umoja wa Mataifa kuweza kusimamia uchaguzi wa Kenya, na hiyo kwa maoni yangu itachangia tu watu kuwa na mfurutano nchini Kenya, ikiwa badala ya kufanya kampeni za uchaguzi kutakuwa na tofauti ambazo tunasema ya kwamba tubadilishe hii tume. Sifikiri kuna wakati wa kubadilisha hii tume.
Na kuna
Kitu ambacho tuna wakati ni kufanya,
swala la waangalizi. Maoni yao ni kuwa uchaguzi uliendeshwa vyema, lakini sasa uamuzi wa mahakama unatofautiana na kauli yao. Sasa kazi ya waangalizi ni kwamba ni nini hasa hawakuona hizo hitilafu?
nafikiria uchaguzi, kwa sababu Wanakenya walipiga kura na mahakama pia ilisema mpaka wakati ambapo kura zilipigwa na kuhesabiwa, hata NASA yenyewe haikusema ya kwamba kulikuwa na shida yoyote. Shida ambayo ilitokea, wanasema ya kwamba matokeo yaliweza kubatilishwa baada ya kura kuhesabiwa. Kwenye mahakama haikuonekana wazi jinsi ambavyo hayo matokeo yaliweza kubatilishwa, lakini waliweza kulingana na Mahakama Kuu kuonyesha ya kwamba sheria zile ambazo zilihusu ya kwamba matokeo yakisomwa yapelekwe Nairobi na jinsi ambavyo Mahakama Kuu ilipaswa kusahihisha ya kwamba matokeo hayo ni mazuri kabla ya kuyatangaza, hayo ndiyo makosa ambayo Mahakama Kuu ilisema yalitokea. Hii kwa kawaida haingekuwa imetosha kubadilisha uamuzi wa Kenya. Na kwa hivyo huu ni uamuzi ambao ni wa kipekee Katika hata Commonwealth yote ambao umeweza ama Jumuiya ya Madola ambayo umeweza kutokea hivi majuzi. Na kwa hivyo tutangoja tuweze kusoma uamuzi huo wote, lakini kwa sasa hivi tutasema ya kwamba huu ni uamuzi wa kipekee.
Naam. Shukran sana. Huyo ni Kibe Mungai, wakili wa masuala ya katiba aliyekuwa katika studio zetu za Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa unasema wakimbizi karibu 40,000 wa Rohingya Waislamu nchini Myanmar walikimbilia Bangladesh wiki iliyopita. Kundi moja la wakimbizi hao walikufa maji walipokuwa wakivuka mpaka kwa mashua ilionekana na miili ya wakimbizi hao siku ya Ijumaa. Maafisa wa jeshi nchini Myanmar wanasema watu karibu 400 wamekufa katika muda wa siku 6 za ghasia zilizoanza wakati wakereketo wa kundi jipya la Warohingya walipovishambulia zaidi ya vituo 20 vya polisi. Maelfu ya watu wameyakimbia majumba yao katika jimbo la Benue nchini Nigeria baada ya mvua nyingi na mafuriko kuangamiza eneo moja kubwa la jimbo hilo. Shirika la Taifa la Usimamizi wa Dharura linasema limepeleka magari 7 ya tani 30 za misaada kwa watu wa eneo hilo. Msemaji wa serikali ya jimbo Terve Akase amesema serikali za mtaa zinaunda kamati kuhakikisha misaada inatolewa kwa wale walioathirika. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kukaa madarakani kwa kipindi kifupi kama kiongozi wa Kiafrika ni jambo baya. Akitoa mhadhara wa kwanza wa kumbukumbu ya Nelson Mandela mjini Kampala, Bwana Museveni alisema kiongozi huyo wa Afrika Kusini hakuweza kushughulikia matatizo ya nchi yake kwani alikuwa rais kwa kipindi kimoja tu. Rais Museveni ameitawala Uganda kwa zaidi ya miaka 30. Naam, basi matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema hakubaliani na hukumu ya Mahakama Kuu ya kubatilisha uchaguzi wa rais wa Kenya kutokana na kukiuka kanuni zilizofanywa wakati wa upigaji kura. Lakini Rais Kenyatta alisema ataheshimu uamuzi huo na alitoa wito kwa wananchi wa Kenya kufanya hivyo na kuwa watulivu. Na sasa moja kwa moja kwa taarifa za michezo. Tukisubiri Uhispania kufunga dirisha lao la usajili muda mfupi ujao, sasa macho yote yameelekezwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia. Barani Afrika leo mechi 5 ambapo moja bado inaendelea. Na ni mtihani mgumu kwa mabingwa wa Afrika Cameroon wanaochuana na Nigeria mjini Uyo. Na kwa sasa wamefungana 4 bila, Odion Ighalo akifunga bao la kwanza katika kisha John Obi Mikel akatikisa wavu mara pili kabla mapumziko. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa awali kabla ya mechi kuanza, na ina maana sasa kwa Nigeria wanakuwa na pointi 7 mbele ya Cameroon wakitafuta 9 tu. Timu zingine katika kundi hilo ni Zambia na Algeria ambao wanakutana Lusaka hapo kesho. Awali leo mjini Kumasi, Ghana walipambana na Congo. Mchezo huo umemalizika kwa sare ya 1-1, Ghana wakishindwa kutumia uwanja wa nyumbani kupata ushindi licha ya Misri kupoteza mchezo wake dhidi ya Uganda. Afrika Kusini wanategemea kutumia fursa kamili ya uzembe wa Cape Verde katika kuanza kampeni yao. Waandaji hao wa kombe la mwaka 2010 wanatarajia kuwazamisha Blue Sharks hao. Hapo kesho Jumamosi, Burkina Faso wanakaribishwa na Senegal. Katika kundi C, Morocco wanatafuta bahati yao kama wanaweza kupata ushindi wa kwanza dhidi ya Mali wakiwa nyumbani. Mechi nyingine kundi hilo itafanyika kesho Jumamosi, Gabon wanapowakaribisha mahasimu wao wa jadi Ivory Coast. Morocco hawajawahi kufuzu kombe la dunia tangu mwaka 98, lakini wengi hasa mlinda lango wao wamekuwa wakibashiri kuwa mwaka huu mambo kidogo yanaonekana kutengamaa kwao wakiwa chini ya kocha mpya Herve Renard. Katika kundi A, timu mbili zinazoongoza wanakutana usiku wa leo. Tunisia wanapambana na DRC huku wakisubiria pia kurudishiana mapambano mjini Kinshasa Jumanne wiki ijayo. Lakini Guinea tayari wao walishajipatia ushindi wao wa kwanza jana usiku dhidi ya Libya katika mechi ya kusisimua. Lakini kimsingi macho yatakuwa yanamulika hiyo mechi ya Kongo leo usiku, maana itakuwa maamuzi ya nani wa kusonga mbele. Na ni hayo tu katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa narusha kijiti kwake Mariam Omar. Karibu Mariam.
Sijui tuanze na Eid Mubarak kwanza ama vipi?
Kweli minalfaidhina sinina baada sinin, nilikuwa nimesahau.
Ulikuwa umesahau. Haya basi, naam, leo ndio tunakamilisha makala yetu maalum ya kuadhimisha miaka 5. Kwa wiki mbili tumekuletea taarifa zetu zilizovutia watazamaji wetu, ikiwa ni pamoja na mahojiano na viongozi mbalimbali serikalini na vile vile katika upinzani. Tumezungumza na maripota wetu wa zamani na kwa mara ya kwanza kabisa tumewaletea wapiga picha wetu kutueleza wanavyofanya kazi na changamoto zinazowakuta. Pia ulipata kumsikia mtangazaji wetu kinara Salim Kikeke alianza vipi kazi yake. Leo basi tunaangalia safari ya Zuhra Yunus ambaye leo hii ametimiza miaka 3 ya utangazaji katika televisheni ya Dira. Yeye ndiye mwanamke wa kwanza mtangazaji wa Dira TV.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Meli ya Gotzen ilizitisha na kuzionea boti ndogo zilizothubutu kupambana nayo. Iliipa Ujerumani umiliki kamili wa ziwa Tanganyika. Kudhibiti Afrika Mashariki, majeshi ya upinzani ilibidi lazima tu waizamishe. Asante sana. Haya, ngoja nione kama imefikia viwango pizza yako leo. Tamu sana. Lakini mheshimiwa, unasema walitaka kutangaza lakini hakutangaza. Mlikuwa na uhakika gani atatangaza?
Intelligence, we prevented it, we stopped it.
Mheshimiwa, licha ya kwamba najua umeorodhesha umenitajia mambo mengi ambayo jitihada ambazo umezifanya, lakini nadhani umesikia kuna gazeti moja hapo Uingereza bado limesema kwamba wewe kwa namna moja au nyingine hufanyi vya kutosha. Sijui unalizungumziaje hili pamoja na jitihada zote hizo?
Ule ni uongo mtupu, achana nao tu, hayana ukweli.
Kama mwoga wa masafa marefu, huenda ukapata tabu hapa. Kisiwa kilichotokana na volkano na kuzungukwa na milima kina taswira yenye mvuto wa kipekee.
Turn up for what? Turn up for what? Turn up for what?
Hata mimi mwenyewe natoka kidogo. Vipi Zuhura, karibu.
Asante sana.
Sasa tunaanza na kicheko sijui ama tunaanza na nini? Naam, labda watu watataka kujua Zuhra Yunus alianza vipi kazi hii ya utangazaji
Hatari ya televisheni, sio?
televisheni?
Ehe, ya Dira. Kama unavyokumbuka wewe Mariam, unajua vizuri sana manake nakumbuka nilikuwa likizo, nyie tayari mlikuwa mmeshaanza mafunzo. Yaani kaambia ukitoka huko njoo moja kwa moja ukaungane na wenzako. Kwa hiyo ndo tukawa jumla watano. Na mimi binafsi nilikuwa nabisha, nadhani unakumbuka mimi nilikuwa sitaki kabisa televisheni.
Nakumbuka zile pilot zako sijui ya kwanza, ya pili, alafu
Naam, nikafanyiwa majaribio ya kwanza, nakwambia ninakumbuka nilikuwa ninatetemeka, mabega yote yamekaa hivi. Nakumbuka mlikuwa mkinitania mabega.
juu juu. Nikamwambia tulizana kidogo.
Lakini nilikuwa nikasema mimi televisheni sitaki, mimi nitaendelea zangu na redio, lakini nikaambiwa hata utakaa hapo hapo. Kwa hiyo mwanzo ndo nilikuwa kama hivyo mtayarishaji ile miaka miwili ya mwanzo, lakini tena baadaye nikaambiwa lazima ujaribu, ufanyiwe jaribio tena. Nikafanyiwa jaribio, nikaambiwa, nakumbuka ilikuwa weekend Jumamosi, nikaambiwa Jumatatu haya unaanza kazi.
Ndio.
Na hiyo Jumatatu nadhani unakumbuka nilikuja hapa nimejiandaa, kama baada masaa, kabla ya masaa mawili kwenda hewani, ghafla naumwa, napata mafua, sauti haitoki.
Ilikuwaje lakini manake nakumbuka hata mimi ndio nilokuletea dawa Zuhura, mimi ndio nilokuletea dawa.
Na nilikuwa ilikuwa ni uoga tu, nasema mimi siwezi televisheni, siwezi, siwezi, mimi sitaki.
Ilikuwa kwa vipi?
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni uoga umenishika. Kwa hiyo baada ya kunywa zile dawa kidogo nikapoa, alafu nikanywa sana maji ya moto. Nakumbuka mimi sipendi maji, lakini siku hiyo nilianywa maji ya moto barabara, ndo nikaanza, ndo mpaka leo.
Na sasa hivi unajisikia vipi yani?
Sasa hivi alhamdulillah. Sasa hivi si mbaya, hali si mbaya.
Sasa tuambie, kando na televisheni, tupate labda kujua historia yako ya masuala ya uandishi. Ulikuwa unafanya nini kabla ya kujiunga na BBC?
Kabla ya BBC nilikuwa nafanya kazi kwenye redio ya FM. Masuala zaidi, unajua FM radio ni mziki, unapiga, unatangaza ndio, lakini nilianza FM, inaitwa Times FM. Na ndipo ambapo nilianzia. Nilikuwa hata sina uelewa wa mambo ya uandishi wa habari wala utangazaji, lakini nilikuwa nahangaika kutafuta kazi, nikaenda nikapata kazi. Kwa hiyo ndivyo nilivyoanza. Na vile vile baada ya hapo nikaingia redio nyingine inaitwa Uhuru, alafu nikaingia kwenye magazeti. Mimi nilikuwa mwandishi wa magazeti tena ya Kiingereza, The Citizen. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja zangu hapa, nikasoma, nikaomba kazi hapa BBC, ndo nikaanza.
Labda unaweza kutuambia nini hasa unakikumbuka katika miaka hiyo yako mitatu ama miaka mitano tangu kujiunga na Dira TV?
Kuna mambo mengi sana. Mi nadhani naona raha sana wakati tunapofanya kazi, lakini hasa nadhani ninaposafiri kwenda kuripoti, kwa sababu ule uzoefu wa kukutana na watu, kuhangaika, inachosha kweli kweli, lakini nadhani ile ndio raha yenyewe. Hasa unakutana na watu wanakusaidia, unakwenda sehemu hujui mtu yoyote, ghafla bimvu umekwenda, umetengeneza marafiki, umepata wachambuzi. Nadhani hiyo ndio sehemu hasa ambayo katika kazi hii nadhani nimeipenda, na kusafiri.
Nashukuru sana Zuhura, manake watu wengi wangetaka sana kujua ulianza vipi mambo haya. Na sasa basi tunajaribu kuangalia kama tutazungumza kidogo na mashabiki wetu. Hapa ninaye William Momburi. William Momburi ametutumia picha yake na vile vile anasema kwamba naipenda sana Dira ya BBC, na vile vile anatuombea na kusema kwamba tuweze kuangazia masuala ya kila aina ya vijana, kwani vijana wanakabiliwa kabisa na changamoto kubwa. Na sasa hivi tena nafikiri tutakwenda kwake. Nafikiri huyu ni James Karenga. James Karenga anasema ni sifa gani mtu anatakiwa kuwa nazo ili aweze kukubaliwa kufanya kazi katika Dira BBC? Kwa kweli itabidi tujue kama umesoma, vyeti vyako vinasema nini, na vile vile tutaangalia kama una ujuzi. Alafu sasa hivi tunamwangalia George Lukomano. George Lukomano, yeye anasema hongereni BBC. Anasema hongereni BBC kwa kutuletea kipindi cha Dira ambacho kwa kweli ndani ya miaka 5 Dira inaendelea kuongoza katika uletaji wa taarifa mbalimbali za dunia. Na mimi nasema asante sana. Tunaye sasa Ali Namau. Ali Namau kutoka Zanzibar anasema ningeomba Dira Dunia iongezwe muda na pia mngeanzisha application ya BBC Swahili kwenye Play Store ili habari ziwe karibu zaidi. Alafu naye mwisho ni King Majuto anasema anatupongeza kwa taarifa zenye uhakika na makala ya kuelimisha. Naam, basi kwa sasa hivi nafikiri tutawaaga. Hapa tuko naye Zuhura Yunus na kwa heri kutoka Dira TV. Mimi ni Mariam Omar.
Eid al-Mubarak.